Ndugu Waislamu, asili ya mwanadamu katika huu ulimwengu, mwanzo wa maisha yake hadi mwisho, kuna kitu anakitafuta hapa ndani na kuna kitu anakipenda hapa ndani, nacho si kitu kingine isipokuwa ni neno la Kiarabu tunalolizungumza kwa kusema as-saada. Tutakapoishi katika ulimwengu na kwa kadri tunavyoishi katika ulimwengu, kila mmoja anakimbilia kuitafuta saada katika ulimwengu kwa tafsiri mbalimbali na hisia mbalimbali katika mashairi ya mwanadamu. Kila mmoja ana tafsiri yake ya saada. Kuna mwingine atakwambia saada katika ulimwengu ni uwe na mali. Lakini ndugu Waislamu, leo ukapata nafasi ya faragha ukakaa chini na walio na mali na fedha nyingi katika ulimwengu, anakwambia bado niko na matatizo mengi sana katika hii dunia. Mbali ya kwamba una mali yote hayo, ndiyo, kwa sababu bado sijaitamallak saada. Lakini kwa asiyekuwa na mali anaona kwamba ili mimi kupata saada katika ulimwengu ni lazima niwe na mali. Na mwingine atakuambia kwa tafsiri zake tofauti tofauti. Lakini leo twaishi na hadithi aliyoinukuu as-sahabiyu al-jalil Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu bwana amenukuu hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kunifahamisha mimi pamoja nawe ni watu wepi ambao wameishi au wataishi katika hii dunia wakiwa wameipata hiyo saada inayokimbiliwa na wengi. Yarwi lana Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume qala, alithubutu kuzungumza kwa kinywa chake siku moja. Maneno gani? Arba'un min as-saada. Wale wanaotafuta saada katika ulimwengu, basi mambo manne haya iwapo utapata bakhti kuyapata ya Muislamu, basi tamallak ya saada unayoikimbilia ushaipata. Arba'un min as-saada, mambo manne ni katika hiyo saada tunayoitafuta. Na saada ni kuwa na raha na utulivu katika maisha ya kidunia. Ili wewe Muislamu, mbali ya kwamba umeumbwa katika ulimwengu huu kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada, hujanyimwa nafasi yako ya kuitafuta saada katika ulimwengu ya wewe nayo katika hii dunia, upate mambo ambayo yatakufariji moyo wako. Hujaumbwa Muislamu kuja kuabudu tu ili uteseke katika ulimwengu. Allah na mtume wake amekupatia nafasi ya wewe kutambua saada pia katika ulimwengu. Ni ile ambayo anakuambia wala tansa nasibaka minad dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Muislamu usikae ukawa unadhalilika katika ulimwengu, unaishi maisha duni ya taabu na dhiki, umejifunga kibobwe tu kwa ajili ya kuitafuta akhira. Sivyo, katika uslubu hasili na mambo yanayotakaniwa hata katika hii dunia, Mwenyezi Mungu hakukuleta hapa ili upate taabu. Kwa hivyo mambo manne haya ni katika saada, iwapo utabakhtikiwa kuyapata basi umefaulu katika dunia yako. Na kwa kufaulu katika dunia si maana unapata kunyimwa akhera huyapati, la, kuna watu wanafaulu katika ulimwengu na akhera vile vile. Sasa miongoni mwao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kitu cha kwanza, almar'atu saliha, ni mtu kupata mwanamke mwema. Nikizungumzia tamko as-saliha niko tofauti sana na tafsiri ya jamala. Sizungumzii mwanamke mzuri wa sura. Nikizungumzia as-saliha sizungumzii mwanamke mwenye maumbile mazuri. Nikizungumzia as-saliha sizungumzii mwanamke ambaye ana nasaba njema au mzuri. Nazungumzia ni yule ambaye Atakuwa na matendo mazuri yenye yatamsaidia yeye kwanza pamoja nawe, na vile vile kizazi kitakachokuja baada yenu nyinyi kuwa ni wanandoa katika kuoana na mwanamke kama huyu. Ukipata mwanamke wa aina hiyo, basi wallahi kad amlakta saada, umeipata saada katika hii dunia. Labda kwa akili zetu finyo, ndugu Waislamu, tutakaa tunaulizana, basi tukiwataka hao tutawapata vipi? Allah hakubakisha kitu katika Qur'ani kumweleza mwanadamu kwa atakacho katika dunia kukipata na kukinali, kuna turuki zake na njia zake, ili wewe uweze kupata mtu bora, mwanamke mwema katika saada ya kidunia. Basi Allah amekwambia kuwa mwema wewe. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hawezi kukudhulumu maadamu umekaa vizuri kwa wema, Allah atakupa kilicho chema. Mu'min kwa mu'min, alkhabithina lilkhabithat wassalihin lissalihat. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mungu amesema wema wanaume anawapatia ahadi ya kuwapa wema walio wanawake, walkhabithin, na waliotoka katika boma na wakaamua wao watakaa katika njia mbovu, huwezi isipokuwa na wewe utaangukia pale pale, lilkhabithat, kuwapata waovu wenzi wako, kwa sababu mtashiriki katika yale maovu nyote ni wawili. Haiwezekani uwe mwema kisha upate muovu, na lau patatokea kupata ule muovu, Allah atakupatia bayana ya haraka sana kuweza kufahamu na kuondoka katika mzunguko wa mtu wa sampuli kama hiyo. Asi alikuwa mwema, alikuwa ni mke wa Firaun, lakini alipokita imani yake ya imanan khalisatan lillah, Allah alimuokoa na mpaka akapigwa mithali katika Qur'an, Mwenyezi Mungu kuwataja miongoni mwa wale watu wema. Kwa hivyo la kwanza katika saada ya kidunia ni hiyo, ndugu Waislamu. Nyingine ni almaskanul wasi', kupata sehemu kunjufu ya wewe kuishi ni katika saada. Dhiki ya mwanadamu ni kuishi mahali ambapo finyo, anapata taabu kuishi yeye na familia yake. Lakini unapopata nyumba kunjufu, watoto wa kike wanalala kivyao, wa kiume wanalala kivyao, mama na baba wanalala kivyao, ni saada katika ulimwengu. Tofauti na wale wanaolala watoto wa kike umo umo kwenye rumu moja, wa kiume umo umo, baba na mama wako hapo, dhiqan, inakuwa ni dhiki fulani. Lakini unapopata ukunjufu wa nyumba, basi ni katika saada ya kidunia. Watatu ni aljaru salih, ni Mungu akujalie kupata jirani mzuri. Unapopata jirani mzuri pia ni katika saada. Na nyingine ni almarkabul hani, ni kupata kipando kizuri, farasi, ngamia, gari, tuktuk. Allah atakavyokujalia kupata kipando kilicho kizuri, basi umepata ule ukundufu wa saada katika ulimwengu. Ndugu Waislamu, huo ni utangulizi wa mazungumzo yetu katika hutuba yetu ya leo. Kwenye saada nne hizi, ningependa nichukue nubdhatan yasira, kipande maalum katika saada hii. Sitaki tuizungumzie almaratu saliha, sitaki nizungumzie almaskanu alwasi', sitaki nizungumzie almarkabu alhani, isipokuwa nataka kumzungumza aljar salih, jirani. Kwa nini nitake kuzungumzia jirani, ndugu Waislamu? Leo hivi katika asri tunayoishi, majumba yanawaka moto vibaya sana kwa sababu ya kutwezwa kwa haki kama hizi zilizopangwa na Mungu na mtume wake. Huququl jirani, ndugu Waislamu, katika zama tunazoishi sisi zimetupiliwa mbali na ni wachache mno. Katika asilimia 100, 99 wametupa haki kama hizi za majirani. Leo tunavyoishi sisi, wallahi, tukiangalia na siyar ya watu wema waliotangulia, namna walivyokuwa wakiishi na majirani zao, tofauti kama baina samai wal ardh.
Ndugu Waislamu, haki za majirani ni katika haki adna alizozisisitiza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kuvunja haki kama hizi asione amevunja kitu kepesi, ndugu Muislamu, bal min adhaimi dhunub, katika madhambi kwenye daftari la madhambi yaliyo makubwa zaidi, moja ni Muislamu wewe kutoitilia maanani haki ya jirani yako unaishi naye. Ni katika adhaimu dhunub wa kabairiha, ni katika madhambi makubwa sana kwa Muislamu kuisahau haki kama hizi au kuzitweza haki kama hizi na kutozifuata vile inavyotakaniwa. Wama ashaddu jahlu kathirun minan nas biha, na wengi katika watu wamezipuzilia mbali haki kama hizi. Ndugu Waislamu, kwa hali hii ningependa kwanza nianze na maratibul jiran. Hawa majirani pia wana standard zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaweka katika hali tatu. Kuna jarun, jirani ambaye kwamba lahu thalathatu huquqin, ana haki tatu kwako. Wajarun, na kuna jirani lahu haqqan, ambaye ana haki mbili. Wajarun lahu haqqun wahidun, na jirani ambaye ana haki moja. Mwenye haki tatu, ndugu Waislamu, ni aljarul muslimul qarib, ni jirani ambaye ni Muislamu tena ana ukuruba ima wa kifamilia au wa kiujirani zaidi. Kwa sababu tatu, atakuwa ana haqqul jiwar, ile haki ya jirani anayo, haqqul islam, na ndani huyu ni Muislamu, wa haqqul qaraba, na ukaribu wako kwake, pengine hata si ajabu ni ndugu yako mnaekaa jirani pale. Na jirani ambaye ana haki mbili ni aljarul muslim, ni jirani Muislamu tu, hamuhusiani kichwa wala miguu, si kabila yako, si familia yako, lakini Muislamu. Jirani huyu ana haki mbili kwako, haki kwamba yeye ni jirani na haki ya kwamba yeye ni Muislamu mwenzako. Waljaru, na kuna jirani ambaye lahu haqqun wahidun, ana haki moja tu, wa huwa aljaru alkafir, naye ni jirani ambaye si Muislamu. Huu ndio utaratibu uliopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umepambwa katika hali ya muashara ulio mzuri baina ya sisi kuishi na wenzetu. Kwa kipimo hiko, ndugu Waislamu, Uislamu umekataza ujirani mbaya na umeweka onyo kali sana, na halianzi katika karne au asri tunaoishi sisi, lakini tukikufungulia mujalladati wa historia ya watu waliokuwa wakiishi na majirani wabaya mpaka kufika hadi ya kwenda kuwashtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, kwa haki hii yafaa wewe Muislamu kwa jirani yako ulinde haki zake hizo kupitia kwa fani mbili. Kauliyan, neno lako unapolitoa kwa jirani liwe ni neno la aina gani, wa fi'liyan, hata kwa vitendo. Kwa hivyo al-imtina'u, yafaa sasa wewe ujizuie anil adha, kutomfanyia maudhi jirani yako, kauliyin, kwa neno, wa fi'liyin, na vile vile kitendo. Ndugu Muislamu, wal-iqtisadu fil amali salih, na chumo la mwanadamu katika kuyatenda mambo mazuri, maa kafil adha, yamefungamanishwa Muislamu, iktisadi yako ya matendo yako mazuri unayofanya, sala zako, saumu zako, Wallahi usione la ajabu Muislamu kwamba haya yote yamefungamanishwa na muashara wako na jirani yako. Nikizungumzia hivi ndugu Waislamu, unaweza ukawa unasali sana, wafunga na ibadati tofauti tofauti, si ajabu ukawa ni katika miongoni mwa watu wa motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya kumuudhi jirani, mbali na kujifungamanisha kwako na ibada zako zote. Na hili kuna ushahidi unaotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyotupokelea Aba Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qila linnabi sallallahu alaihi wasallam, siku moja aliambiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna fulanata, hakika ya fulani, huyo alikuwa ni mwanamke, na hasa tatizo hili linatokamana na wanawake. Inna fulanata ya Rasulullah, hakika mwanamke fulani. Leo tunamzungumzia ameondoka, amekufa huyu, yani ni mwanamke ambaye amekufa. Sasa Mtume anaambiwa kupewa habari fulani alikuwa ni mwanamke mzuri sana, taqumu laila, usiku anainuka kusali salatu layl, anainuka tahajjud. Huyu mwanamke anazungumza na Mungu wake katika usiku wa manane. Tasumu nahar, haitoshi kuinuka kwake usiku, asubuhi mwanamke kama huyu saumu za sunna zote amezizuia. Ikija Jumatatu anafunga, ikija Alhamisi anafunga, ikija Ayyamul Bidh na miongoni mwa saumu za sunna anazifunga zote huyu. Watafal, na anafanya kadhaa kadhaa. Watatasaddaq, na anatoa sadaka kila wakati, utamuona anasaidia saidia watu. Lakini tatizo ya Rasulullah alilokuwa nalo huyu mwanamke, tuudhi jiranaha bilisani, tatizo lake tu huu ulimi wake huu unamuudhi sana jirani yake kupitia ulimi wake. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anamwambia Muadh ibn Jabal, akamshika kwenye ulimi wake akamwambia, kafa alaika hadha, jizuia sana na huu ulimi, maana kupitia ulimi kama huu watu wanartad kupitia ndimi zao, kupitia ulimi kama huu watu wanawaudhi majirani zao, kupitia ulimi kama huu watu wanakosa amani ya kuishi na wenzi wao kwa sababu ya kuudhiwa na Waislamu au wanadamu katika ulimwengu. Sasa huyu anapewa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie jawabu zito alilolitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul la khaira fiha, mtu huyo unayemzungumzia au mwanamke huyo hana khairi yoyote ndani yake, swala zake, saumu zake na mengineo aliyoyafanya. Hiya min ahli an-nar. Allahu akbar. Huyo Mtume anamtolea habari kwamba jueni masahaba wangu, huyo tayari ni katika watu wa motoni. Mithali ambayo yafaa tukae na takhayuli ya kufikiria wanawake wetu tulionao majumbani, pengine hata sifa za qiyamu leili hawana, sifa za saumu hawana, sifa za sadakati hawana, lakini ndimi zao zinaudhi majirani yao. Angalia huyu aliyekuwa na sifa zote hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtoa kabisa katika watu wa peponi na kusema huyu ni katika min ahli an-nar. Qalu, masahaba katika hali ya kutaka kujua zaidi miongoni mwa muamala mzuri na muashara ya wanadamu kuishi katika ulimwengu, wakamwambia tena, ya Rasulullah, ewe mtumishi wa Mwenyezi Mungu, kuna na mwingine fulanatan ambaye naye ni mwanamke, tusalli almaktuba, swala za faradhi hazimponyoki kwa wakati wake huyu, watasadduq bianwar biathwar, Na anatoa mali huyu mengi, anasaidia. Wala tuudhi ahadan, anasali tu, na anapopata nafasi ya kufarajika katika hali ya kusaidia anasaidia wenzi wake. Wala tuudhi jara, lakini wallahi alikuwa na sifa la tuudhi ahadan, ana sifa ya kutomuudhi mtu. Kwa kipimo hiko tu ya Rasulullah, unamsemaje huyu? Naye pia ni marehemu, ashafariki. Sallallahu alayhi wasallam yaqul hiya min ahli aljanna, huyo ni katika watu wa peponi. Ndugu Waislamu, leo tunavyozungumzia hivi, mwenye kumuudhi jirani yake huyo amefanya madhambi makubwa sana. Ndugu Waislamu, huenda maudhi yale yakavunjilia mbali thawabu zote anazozifanya kwa sababu ya kumuudhi jirani yake. Sawaan, sawa sawa, awe jirani ni Muislamu au si Muislamu, awe sawaan vile vile sawa sawa jirani awe ni familia yake au si mtu wa familia yake, awe jirani ni kabila yake au si kabila yake, maadam tuudhiha, wa muudhi kwa maudhi kama jirani yako, basi wallahi hatari kubwa ndugu Waislamu, huenda ikavunjilia mbali yale mazuri yote unayoyafanya ukayapata kule hakuna chochote, habaan manthura. Ndugu Waislamu, shaka kathiru minan nas, watu wengi wanashtaki kuhusu majirani zao, na la kusikitisha zaidi ni majirani ambao ni Waislamu wenzi wetu. Jambo la kusikitisha, mpaka zinatoka katika kinywa za Waislamu kuishi na jirani huyu Muislamu, afadhali kuishi na kafiri, afadhali kuishi na asiyekuwa Muislamu. Bikathratil adhai, kwa sababu ya maudhi makubwa na mengi anayomfanyia mwenzi wake. Kuna watu wanaacha majumba yao, ndugu Waislamu. Mtu nyumba ameijenga kwa taabu na shida, lakini kwa maudhi ya jirani akasema potelea mbali nyumba yangu na iachilia mbali, mimi afadhali nikakodishe mahali pengine. Alitoka bwana mmoja akaenda kumshtaki jirani yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia ya Rasulullah, kad balaghat al-umur al-khanajira, mambo yamefika hapa ya Rasulullah, jirani yangu nimemtahammal, nimemvumilia kwa kadri ya kumvumilia, amenifikisha mahali siwezi tena ya Rasulullah kuishi na mtu sampuli kama ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia idhhab fasbir, dhibiti bado imani yako ya subra, usitingishike bado, nenda ukasubiri, kwani katika kusubiri juu ya maudhi yale fihi khairatin wa barakatin kathira, pana khairi nyingi itakuja kutoka kwa Mola wako. Jamaa akarudi akasubiri. Faatahu marratain, akamrejelea mara mbili tena, na mara ya tatu katika kauli nyingine amwambia Rasulullah, nimerudi tena, umeniambia nisubiri. Walikulli sabrin hudud, lakini subra ina mpaka. Rasulullah amenizidi, amenishinda. Haya ni mambo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waovu hao mpaka leo watoto wao wako ulimwenguni tunaishi nao. Nikizungumzia hivi kwa sababu al-irqu dassas, kishipa kinapiga mbali. Hizi silsila za nasabat zilizotangulia toka huko, wallahi ndivyo umma unavyokuwa, na watu wa sampuli kama hiyo tunao ndani ya miji yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona bwana amemjilia mara ya pili, akamregesha tena, amemjilia tena baada ya muda kwa mara ya tatu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume sasa atoa, anaanza kumweleza jambo zito sana. Mtume anatoa hukumu mzito sana kwa sababu ya maudhi ya jirani. Anamwambia idhhab, sasa palipobaki wewe enda, fatrah mata'aka fi tariq, toa vitu vyako vyote uziweke pale njiani, rudi nyumbani, kitanda chako kitoa kiweka mle barabarani, makabati yako, viti vyako, vyombo vyako vyote vilete barabarani.
Fajaala an-nas, bwana akarudi kuwafuata maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa watu yasalunahu, wanamuuliza, mbona shekhe wafanya hivi, mbona watoa vitu ndani ya nyumba? Anaanza kuwashtakia huku analia, kwa sababu nimezidiwa na jirani kama huu, kwa kumsubiria namna ya kumsubiria mpaka leo natoa vitu vangu mimi, ni afadhali niishi nje kuliko kuishi na mtu wa sampuli kama huu. Faja'ala an-nasu yal'anuna, wallahi watu walioko pale wakaanza kumlaani. Laana ya Mwenyezi Mungu ikiteremkia mtu wewe bana, yani wamtesa mwenzio, jirani yako Muislamu, mpaka amefikiwa mahali hawezi tena kuishi ndani ya nyumba, nyumba naiona moto kwa ajili yako, Allah kulan. Watu wakawa wote wanamzunguka na maneno kama yale. Fastahya, akaona haya wakati majirani wote wa mtaa ule wanamzungumza yeye na wamemzingira ule bwana, bwana anastaki kueleza wenzi wake. Akabidi arudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ataka fulanun, amekujilia fulani kukushtakia kuhusu maudhi ya jirani. Ndiye mimi ya Rasulullah, leo nataka kutubu dhambi zangu, maana watu wananilaani kwa kitendo nilichomfanyia jirani yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia maneno mazito, ndugu Waislamu, amwambia la'anaka Allahu, kwanza amekulaani Mwenyezi Mungu kabla yal'anuk. Mungu kwanza amekulaani wewe kabla ya wale majirani waliokuzingira kukulaani wewe. Wamfikisha mwenzako mpaka mtu anafika mahali la yaqdiru an yatahammal an adhak, hawezi kutahammali maudhi yako. Fabaka inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akalia kwa Mtume, akatoka mbio mpaka kwa jirani, amwambia jirani yangu, na kuomba regesha vitu vyako, hutopata tena maudhi hata kwa neno wala tendo kutoka kwangu mimi. Niombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa kitendo hiki kiovu nilichokufanyia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dunya wad-din, wassalatu wassalamu ala rasulillahi as-sadiqil amin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallahi ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha almuslimun, hakika uquba ya wale wenye kuwaudhi majirani Uislamu umejalia pia ni katika sababu za mtu kutoingia peponi. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yadkhulul jannata man la ya'man jarahu bawa'iqahu, hatoingia peponi ndugu Waislamu ambaye jirani yake hapati nafasi ya kupumua kwa ajili yake. Haramun alayhi raihatul janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu kama huyu hatoingia katika pepo Mwenyezi Mungu. Idha uljaru yubtilu al-amal, ndugu Waislamu, kumudhi majirani inaharibu matendo yako unayoyafanya. La tanfa'u salatak, sala yako haitofalia kitu ndugu Muislamu, wala siyamun, wala funga zako. Maa idha iljar, etu nafunga na huku na waudhi majirani yako. Ndugu Waislamu, haya ndiyo mambo ambayo yafaa tukumbushane sisi kama Waislamu juu ya wenzi wetu. Na mambo kama haya ndugu Waislamu, kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wagomvi wawili wa kwanza watakaogombana mbele ya Mwenyezi Mungu na mashtaka ni wale ambao majirani waliokuwa hawaonani sura kwa sura walipokuwa katika dunia. Kwa sababu hiyo ndugu Waislamu, ni wajibu kwetu sisi kuwalea familia zetu, wake zetu na watoto wetu waweze kuwa na taadhimu mzuri kwa majirani zetu, wajizuia na maovu, kwani toba, mlango wa toba uko wazi ndugu Waislamu. Tub ila Allah, tubia kwa Mwenyezi Mungu ikiwa uko na sifa kama hiyo, na Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi yako. Tub ila Allah ya man ta'awwadta hadhihi alkhisal, ewe uliyejifunza tabia kama hii, uliyejizoesha tabia kama hii za kuudhi majirani, Tubu kwa Mwenyezi Mungu, lianna baba taubata maftuh, kwa sababu mlango wa toba uko wazi ndugu Muislamu. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokutukataza sisi kuwaudhi majirani zetu, vile vile Mwenyezi Mungu ametusisitiza kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuzidi kuwa na subra ya kuwavumilia wenzi wetu. Huenda katika kule kusubiri kwetu tukaingia katika watu ambao wanapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa misdaqu dhalik, na kuthibitisha hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyoipokea Abi Dharr al-Ghaffari radiyallahu ta'ala anhu anasema anin nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithun marfu', ameipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qal, kwamba Mtume amesema thalathatun, watu watatu au watu wa aina tatu, yuhibbuhumullah, Mwenyezi Mungu anawapenda mno watu kama hao. Wa dhakara minhum, kwa urefu wa hadithi, lakini Mungu akamtaja miongoni mwa hao watu watatu, rajulun, ni yule mtu ambaye lahu jarun yuudhihi, ana jirani anayemuudhi, fayasbiru ala adhahu, anasubiri juu ya yale maudhi yake, anatukanwa anasubiri, anafanywa makruhu ya aina mbalimbali anasubiri. Kwa kipimo cha kusubiri kwake, huwa mtu kama huo ni katika ahbabillahi, ni katika wale wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuondoshe sifa ya kuudhi majirani zetu. Mwenyezi Mungu atupe subra kuwavumilia waovu katika majirani zetu. Mungu atupe saada nne alizozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupate wake bora, maskani kunjufu, tupate majirani walio wema na vipando vizuri vya kutembea katika harakati zetu za hapa na pale kwa ajili ya kuitakasa na kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Nikimalizia, nataka kidogo ndugu Waislam tutaamal shiddatul wa'id, onyo kali sana katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema na kukariri mara tatu, wallahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mara tatu Mtume anaapa hatoingia katika janna ya Mwenyezi Mungu mtu ambaye hatonyamaza na kuiacha sifa kama hii ya kuwaudhi wenzake majirani zake. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na wenye kufuata. Mwenyezi Mungu atupe kila la khair. Mwenyezi Mungu atuongoze subul salam ya arhamar rahimin. Yaqulu tabaraka wa taala fi muhkami tanzilih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu tasliman. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi ajma'in, khususan al-khulafa al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وجميع صحابة رسول الله أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.